Bana, nimepata bahati ya kutembelea Crown Media HQ na nimekutana na moja kati ya wachambuzi bora kabisa wa spoti hapa nchini, Hans Raphael. Kuna mambo mengi sana ambayo najua atazungumza nasi. Ninachokuomba fuatilia hii exclusive interview mpaka mwisho, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kupata update mbalimbali. Kiongozi, mambo vipi?
Bana fresh kama kawa.
Kama kawa, inakuwaje?
Poa, karibu sana.
Okay. Nafurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine na hongera sana kwa kuendelea kupiga mwingi.
Ya, nashukuru sana na karibu sana. Ya.
Umekuwa na experience kiasi gani kuanzisha media na kuwa na speed kama hii ambayo mnayo Crown in Town?
Wakati Crown wananifuata, wanani approach, wakati wananiwekea project yao mezani, nilihisi hichi kinachotokea kitatokea, ndio maana nilikubali kujoin. Kwa maana niliona project yao ni kubwa sana. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea wala hakijanishtua, kwa sababu nilishaona kupitia project yao kwamba wana malengo ya kufanya makubwa, wana malengo ya kufika mbali. Na hichi kinachotokea kwangu mimi ni kama deja vu, yani ni kama kitu ambacho nilikiona wakati wananipa project yao. So sijashangaa sana kwa hichi kinachoendelea. Yeah.
Kwa taarifa ambazo zipo zinadai kwamba kuna wakati mlikuwa mnapewa, kuna baadhi ya watangazaji ambao sasa hivi wanaifanyia kazi Crown, kuna wakati mlikuwa mnapewa zile offers lakini mnazikataa. Kuna baadhi ya taarifa ambazo tunasikia hata kipindi ilivyokuwa mnavyokuwa mnatambulishwa, kuna mtu alikuwa anasema kwamba tulituma ofa ya kwanza ikakataliwa, tukatuma ofa ya pili ikakataliwa, lakini ya tatu ikakubaliwa. Hans, wewe ni mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa wakifanya kazi media nyingine na sasa hivi upo Crown, uko miongoni mwa watu ambao walipata zile offer back to back, ukawa kidogo unapata ukakasi wa kujiunga na Crown.
Yeah, ni kweli. Haikuwa kazi nyepesi kukamilisha sajili zetu kiukweli, kwa sababu mtu unatoka kwenye media ambayo ni kubwa, afu timu ambayo media ambayo inakuhitaji ndo kwanza inaanza. Pamoja kwamba amekuwekea project, lakini inabidi ujiulize mara mbili mbili upate ushauri kwamba okay, huku nakoenda nitaenda kufanikiwa au inakuwaje. Kwa kuwa kuna changamoto kidogo, lakini lazima wakufuate mara ya kwanza, wakufuate mara ya pili. Kwa mfano kama mimi, watu hawajui mimi mchongo wangu wa kuja Crown wamenifuata kwa mara ya kwanza Afrika Kusini kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi. Wamenifuata wao Crown kuni approach. Haikuwa kazi nyepesi na wala sio kama South Africa nilikubali. Haikuwa kazi nyepesi kabisa. Ilibidi vikalike vikao vya kutosha ili kuweza kukamilisha hili deal, lakini kwa sababu walikuwa wana nia ya kunipata, mwisho wa siku ilikamilika. Yeah.
Okay. Kama kijana ambaye umekuwa na kipaji kikubwa na unaendelea kujipambania na kufanya mazuri kwenye tasnia ya uchambuzi wa soka hapa nchini, unahisi future yako ni nini haswa Hans? Kwa sababu kila mmoja ana future katika fani yake. Kuna watu wengine wanafikiria kumiliki clubs, kuna watu wengine wanafikiria kuwa macoach, kuna watu wengine wanafikiria labda kuja kufanya mambo katika kile ambacho anakichukulia kama fani yako. Umekuwa mtu ambaye umri wako tukikutazama ni kijana mwenzetu. Tumezoea huko before kwamba waliokuwa wanafanya uchambuzi wa kina ni wale watu ambao wana umri mrefu na mkubwa sana, lakini wewe ni kijana ila sasa hivi unaupiga mwingi. Nini future yako hasa?
Future yangu kwanza ni kuja kumiliki media yangu mimi mwenyewe. Nataka niwe na media yangu baadaye, Mungu akisaidia. Lakini pia mimi mwenyewe binafsi nataka kuja kuwa video analyst ya wa timu kubwa tu, hata kama sio hapa nchini lakini nje. Yaani yule mchambuzi anayechambua tactically. Yeah, na niko kwenye process ya kusoma hivyo vitu. So nataka kuja kuwa video analyst. I think ni moja kati ya ndoto zangu ambazo niko nazo ya.
Hans, ilikuwa ngumu kiasi gani kuiacha familia Wasafi kujiunga Crown?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu wamenilea, wamenikuza, walinitreat vizuri sana, wamenipa jina ambalo niko nalo sasa hivi. Familia ambayo nimeizoea, unajua, yani ukiamka asubuhi, ukiingia kazini, unacheka na kila mtu, mna enjoy, yani haikuwa nyepesi kidogo. Yani kwa kuna ugumu sana. Hata wao wenyewe nilivyowaambia kwamba naondoka, ilibidi vikao vikalike sana kujaribu kunibakisha. Lakini ilikuwa tayari nimefanya maamuzi. Nakumbuka siku kwamba una sign Crown, ni sign usiku kama saa 2:30 hivi, lakini mpaka saa 1:30 simu ya Wasafi, bosi wangu alikuwa ananipigia simu. Njoo, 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 njoo.
Na hii imetengeneza ufamilia kuendelea kati yako na baadhi ya watu ambao mlikuwa mkifanya nao kazi kule kwenye familia yako ya zamani.
Wasafi ni nyumbani, always ni nyumbani, na Bosi, former boss Diamond ni mtu poa sana, lakini wafanyakazi wenzangu akina Ricardo Momo, akina Joji, akina Nasri ni watu ambao ni washikaji zangu, yani ukiachana na kazi ni washikaji zangu kwenye maisha ya kawaida. Tukapigiana simu, tukazungumza na nini, kwa mfano kama juzi nilikuwa Zanzibar na baadhi ya watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi Wasafi pale kwenye fainali ya Azam na Yanga. So kilichotutenganisha sasa hivi ni kazi, lakini bado ni familia yangu na always patabaki kuwa nyumbani. Yeah.
Okay, tuzungumzie kidogo upande wa sport sasa ambako ndio fani yako. Sasa hivi tumeona sajili ambazo zimefanyika. Tayari tumeona namna Yanga walivyosajili na namna Simba walivyosajili. Natamani nijue comment yako Hans Raphael kama mtaalamu. Unaona NBC Premier League msimu ujao ukienda wapi?
Ni ngumu sana kuweza kupredict moja kwa moja nani atakuwa bingwa msimu ujao, kwa sababu Simba wamesajili vizuri, Yanga wamesajili vizuri, Azam nao wamesajili vizuri, Singida nao Singida Black Stars inaweza kuwa ni surprise package kuweka msimu ujao. Yaani ukiwatazama watu kama kina Anton Trabi, mtu kama Adebayo yuko pale, Ibrahim Molo yule fullback kutoka Al Hilal Omdurman, umeona akina Arthur pia wako pale wamesajiliwa. Yaani unaangalia wachezaji wengi sana wenye quality wako Singida. Inawezekana watu hawazungumzi mengi kuhusu wao Black Stars, lakini inawezekana yenyewe ikawa ni surprise package ambayo inakuja msimu ujao. Lakini ukitazama katika orodha hizo timu zote nilizozitaja, Yanga kuna namna wamejiwekea kadaraja kao, yaani kwamba tayari wana timu ambayo ni sahihi, chemistry iko pale. Kilichofanyika ni kuongeza baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa nao kwenye timu na kuongeza competition kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo inawezekana Yanga wana hapa hand ya kwenda kutoa ubingwa, lakini Simba guys, hatutaki kuichukulia poa hii timu msimu ujao, kwa sababu wamefanya usajili mzuri sana. Kama kocha wao Fadlu ataweza kuwaunganisha hao wachezaji ndani ya muda mfupi, inawezekana Simba wakakompiti kwa hali ya juu sana na Yanga katika mbio za ubingwa. So ukimtaja mtu kama Chazoua, ukimtaja mtu kama Deborah Fernandez, ukimtaja mtu kama Okejepha, yani kuna Ngoma, kuna Kagoma pia, umeona, kuna Mzamiru Yassin, tunataja ni midfield ambayo ina kila aina ya quality. Au hapo kuna marisk taker, kuna madribblers, kuna watu wanafanya kazi chafu akina Mzamil na Okejepha, kuna watu ambao wana uwezo kucontrol game akina Ngoma na Deborah Fernandez. Kwa hiyo kila quality inayohitajika kwenye midfield ya Simba unaipata pale. Mbele kuna akina Mukwala wamesajiliwa, umeona, Joshua Mutale pia amesajiliwa kutokea pembeni, Kibu kaongezewa mkataba. Kwa hiyo unaona nao Simba kuna namna nao wamejipanga kwenda kucompete, lakini hapa ndio waliokuwa nayo Yanga ni kwamba wao timu yao imekaa pamoja kwa muda mrefu, tayari kuna chemistry, so hawahitaji muda wa kutafuta chemistry. And then wameongeza quality ya Chama yuko pale, Boka yuko pale, wamemwongeza pale. Ukitazama pia maeneo ya mbele unamtaja mtu kama Duke Abuya amesajiliwa, Prince Dube, Jean Baleke. Kwa hiyo unaona nao wameboresha baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ni ligi ambayo itakuwa very competitive, lakini naona Simba na Yanga msimu ujao hakutokuwa na lile gap ambalo tumeliona kwa misimu miwili iliyopita. Inawezekana bingwa kapatikana kwa pointi 1 au tofauti ya pointi 2 au goal difference. Naiona
Comment yako ni ipi? Unahisi kwamba itatusaidia kweli au ndio inaenda kupeleka ligi katika machafuko makubwa?
kwa watakaofanikiwa kupata hiyo system watakuwa wamefanikiwa, kwa maana system inafungwa kwa Mkapa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Simba na Yanga wakafaidika sana na VAR. Na ukifuatilia vizuri, hii system inahitaji kamera kuanzia 32 kwenda mpaka 36. Sasa huwezi kufunga kamera 36 kwenye uwanja wa Manungu, ni uongo, hutoona engo zote. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba miundombinu ya viwanja vyetu bado haiko vizuri sana. Kwa hiyo imebidi system ifungwe kwa Mkapa kwanza, tuangalie sasa majaribio, kitu kina work out au ni uongo. Lakini mimi nina uhakika makosa mengi sana ya waamuzi yatapunguzwa na VAR. Kuna magoli ambayo yamekuwa yanakataliwa. Sisi hatuna goal line technology, lakini naiona VAR pia ikiwa inaenda kutoa msaada kama kweli mpira umevuka au haujavuka. Kadi pia matukio watu wamekuwa wanachezewa silly challenges, decisions zinazotoka haziko sawa. Uwepo wa VAR utasaidia Kujua kwamba hapa mtu apate kadi au anaonewa, lakini mpira umetoka au hujatoka, vitu kama hivyo itaweza kusaidia. Kwangu mimi naiona kama ni advantage kwenye soka letu. Kuna kitu ambacho tumekiadi ambacho kinaweza kikatusaidia msimu ujao.